Mamangu mzazi ameamua kujitolea kunipa figo, ameamua kujitolea kunipa figo, lakini nikaenda Benjamin Mkapa Dodoma. Ndipo nilivyoenda Dodoma, nimeambiwa gharama ya kubadilisha figo ni shilingi milioni 45, na mimi siwezi kukidhi hiyo gharama, siwezi kukidhi hiyo gharama, na wazazi wangu hawawezi kukidhi hiyo gharama. Na hata kwa upande wa dialysis wazazi wangu wameshafikia mwisho, maana wameshaishiwa kabisa.
Hadithi na mtindo wa maisha wa mwanadada Jenifer Pasco Jorojiki inabadilika ghafla, akijikuta akisitisha shughuli za kujiingizia kipato na hivi sasa akipambania uhai wake mara baada ya kukabiliwa na changamoto ya kiafya. Tatizo ambalo linamkabili Jenifer kwa hivi sasa ni figo kufeli. Tumefika hapa katika makazi yake ama mahali ambapo anaishi. Jenifer amepangisha chumba chake hapa katika eneo la Olasiti hapa jijini Arusha. Lakini kwa kile ambacho kinamkabili inampasa ili kuweza kupata matibabu wanaita dialysis ama matibabu ya figo kwa kila wiki, humpasa kupata matibabu hayo kwa wiki mara tatu, ikiwa kwa mara moja ni 200,000. Hivyo inambidi kwa wiki aweze kutumia 600,000 kuweza kupata matibabu ya haya ambayo yanamkabili. Anatumia nafasi hii kuweza kupata sauti kwa serikali na Watanzania kwa ujumla, akiomba msaada kwa kila mwenye ambaye ameguswa na hichi ambacho kinamsibu aweze kuona namna gani ambavyo anaweza kuokoa maisha ya Jenifer.
Kwa hiyo nilianza dialysis kuanzia mwezi wa 4 mpaka leo. Inanigharimu, ni gharama kubwa sana, maana kila dialysis moja ni shilingi 200,000, na kwa kila wiki natakiwa nifanye dialysis tatu, ambao kwa wiki moja natakiwa nilipe shilingi 600,000 ndipo niweze kufanyiwa dialysis. Inakuwa ni gharama kubwa sana kwa uchumi wangu, inakuwa inanigharimu sana, na anayeweza kunipambania ni mama mzazi, ndo ananipambania gharama za dialysis. Ndugu, kutokana na hali niliyokuwa nayo na changamoto niliyokuwa nayo, ameona ni ugonjwa mkubwa. Wengi wamekaa mbali na mimi. Kwa mama mzazi na mdogo wangu ndo wananipambania kwa asilimia kubwa kusaidia uhai wangu, lakini mama nimejikuta nikimuingiza katika matatizo, maana amekuwa anadaiwa kila mahali kwenye makampuni na watu binafsi wanakuwa wanamdai sana. Kwa hiyo alipofikia sasa hivi ameshaishiwa kabisa, lakini kutokana na changamoto yangu na alivyoambiwa dialysis ni kitu ambacho nitaishi naye maisha yangu yote, mamangu mzazi ameamua kujitolea kunipa figo, ameamua kujitolea kunipa figo, lakini nikaenda Benjamin Mkapa Dodoma. Ndipo nilivyoenda Dodoma, nimeambiwa gharama ya kubadilisha figo ni shilingi milioni 45, na mimi siwezi kukidhi hiyo gharama, siwezi kukidhi hiyo gharama, na wazazi wangu hawawezi kukidhi hiyo gharama. Na hata kwa upande wa dialysis wazazi wangu walinipa, kuna karatasi walinipa kama listi ya gharama ya vipimo, kwa sababu wameniambia kuna vipimo vingi vinatakiwa vifanyike na gharama ya upandikizaji, maana kuna kulazwa, yaani wameniambia vitu vingi ambapo kosti yote mpaka operation hiyo iweze kukamilika ni shilingi milioni 45 katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyoko Dodoma. Nilikuwa naomba wananchi, naombeni mnisaidie, natamani na mimi binafsi niishi kama nyie, na mimi niweze kufanya shughuli zangu zingine. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wangu wa Tanzania, mama, naomba ukiona klipu hii naomba unisaidie, nateseka. Naomba na waziri wa afya, naomba na Mheshimiwa Makonda, mimi ni mwananchi wako, niko Arusha mjini, Nisaidie niweze kupata gharama ya upandikizaji, niweze kuhudumiwa. Pia naomba serikali nisaidie katika upande wa hizo dawa baada ya kubadilishwa figo, maana nimeambiwa gharama za dawa pia ni kubwa sana, sitakuwa na uwezo wa kukidhi hizo gharama. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali nisaidie, ila binafsi nilikuwa naomba sana wananchi, naomba sana wananchi, mimi ni Mtanzania mwenzenu mwenye chochote, naomba nisaidie niweze kukidhi gharama za matibabu yangu, maana nimeambiwa pia nitakapopata milioni 45 prosesi hiyo inaweza kutumia miezi 6. Kwa wakati huo nitatakiwa niendelee na dialysis.
Ni hapa yalipo makazi ya mwanadada Jenifer Jorojiki ambaye anakabiliana na changamoto ya figo, akiomba umma wa Tanzania pamoja na serikali kumsaidia kurejesha tabasamu na kumruhusu kuendelea shughuli zake za kiuchumi kwa kuchangia katika kile ambacho kina mkabili. Nikiripoti kutoka hapa katika eneo la Olasiti, jiji la Arusha, langu jina Msagati Julius, EATV.